Mtazamaji wa Global TV, hii ni We Back 2020. Kishindo cha uchaguzi mkuu mwaka 2020 kinaanzishwa na shamra shamra za uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2019. Leo hii hatutaongelea serikali za mitaa, tutaongelea uchaguzi mkuu, na leo hii pia nimepata nafasi ya kutembelea nyumbani kwa mchambuzi wa masuala ya siasa na uchumi Bwana Ngereza Laizer, ambaye yeye yuko huku Arumeru Magharibi mkoani Arusha, ambaye atatuambia ni kwa namna gani ambavyo yeye mwaka 2020 anawatazama wagombea wanaenda kugombea nafasi ya urais. Ni nani ambaye yeye kwa namna ya siasa za Tanzania anaona kabisa ana nafasi ya kuchukua fomu ya urais. Kushinda ni jambo jingine, lakini ni nani anayepaswa kuchukua au wanaopaswa kuchukua, yeye atatuambia na anatumia vigezo gani kuwataja hao. Bwana Laizer, karibu sana.
Asante sana. Kwanza kwa taratibu za CCM na utamaduni wa CCM lazima Mheshimiwa John Pombe Magufuli, rais wa sasa, ataendelea kupeperusha bendera ya chama kwa sababu ndio utaratibu wa chama ulivyo. Itasimama chama kikubwa cha upinzani ambayo ni Chadema.
ambacho ni Chadema,
Wataenda mpaka pale mwisho, alafu wataona sera zao pengine hazina mlengo wa yale ambayo yanahitajika na wananchi sasa hivi, kwa sababu yale ambayo walikuwa wakiyahubiri kwa miaka kadhaa huko nyuma, vipindi kadhaa vimeshafanywa na Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo wanaweza wakajitoa tena kama kawaida, wakasema hamna demokrasia kwenye mchakato, sijui tumeonewa, watajitoa. Na katika mazingira hayo unaweza ukashangaa pia CCM ikaendelea na vyama vingine vingine. Kwa hiyo kuna hali kama hiyo inaweza ikatokea.
Kwa upande wa hichi chama kikubwa cha upinzani nchini Tanzania, Chadema, unahisi ni nani sasa anayepewa nafasi au atapewa nafasi ya kupeperusha bendera 2020?
Mimi ninavyoangalia sasa naona kama mwenyekiti wa chama Mbowe amekosa mvuto kwa wanachama wake kwa sababu ya vitu kadhaa. Moja, walimchukua mgombea kutoka CCM wakamleta kwenye upinzani wakidhani kwamba wangeweza kushinda na wakaanguka vibaya mno. Kwa hiyo kuna lawama nyingi sana kutoka kwa wanachama wanaoitazama chama kwamba yale mlioyahubiri mmeyasaliti. Mlituambia mtu fulani ni fisadi, hawa wamefanya hivi, lakini mwisho wa siku ndio mmemsimamisha kama mgombea, na ndio unaona wakaondoka watu kama kina Dr. Slaa ambao aliona hawezi kucompromise siasa, leo akasema hichi, kesho akamka akakiongea hiki. Kwa hiyo kwa sababu hiyo unaona kabisa technically mwenyekiti atajiondoa. Unaona sasa wanaanza kumbrand mtu kama Lissu, wanamtengenezea kitu tunaita sympathy, kuhurumiwa na wananchi kwamba anaonewa na kadhalika, ili watakapokuja kumsimamisha pengine awe na nguvu za kisiasa. Kwa hiyo kwa navyoona pengine kete moja waliobakia nayo ni siasa za huruma, lakini wanapaswa kutoka pale kwenye kukaa kwenye siasa za huruma, waangalie namna gani wanaweza kufanya siasa ambayo inaweza ikawa na hoja zaidi kwa wananchi.
Kuna uwezekano ikawa katika namna tofauti au isiwepo kabisa kwenye uchaguzi mkuu. Tunazungumzia CUF na ACT Wazalendo. Kwa haraka haraka hawa wawili wanaweza wakasimamisha wagombea wa aina gani?
Kwanza siasa za CUF na ACT Wazalendo hazitabiriki. Unashindwa kuizungumzia sana kwa sababu ukiangalia huko nyuma waliunda umoja wa Ukawa, baadaye ikatokea vurugu za Lipumba, sasa hivi unamuona Zitto Kabwe na Maalim wako, kuna kama ndoa ya pamoja ya kuelekea kwenye mchakato fulani, lakini tayari wameshatawanya nguvu kwa sababu kuna Chadema huku wanasimama kivyao, alafu na wao wanasimama huku kivyao. Lakini navyoona inawezekana vyama vidogo vidogo kabisa vikawa angalau na nguvu ya kutembea mpaka mwisho wa uchaguzi kuliko vyama vikubwa, kwa sababu vimesha leta utata kwa wananchi.
Kwa kuna uwezekano mkubwa Lissu pamoja na Chadema kama watampitisha wasimalize harakati zao za uchaguzi. Kwa nini unahisi hilo?
Ninahisi hivyo kwa sababu kwa kawaida zile hoja, unajua, ngoja nikwambie, huko nyuma ulikuwa ukizungumza ufisadi. Ilikuwa ni hoja kubwa sana na wananchi walikuwa wanaona ufisadi ni hoja kubwa sana, lakini wale watu ambao walikuwa hawagusiki, yale miamba ambayo ilikuwa haigusiki, ndio Magufuli ameshughulika nao mmoja baada ya mwingine, wote wamefikishwa kwenye vyombo vya sheria, wameshughulikiwa na wananchi wameona. Hakuna mtu sasa hivi anaweza kusema hagusiki. Nitakueleza baadaye pengine kama utanipa muda kueleza baadhi ya vitu ambavyo ni vya nguvu sana katika uongozi. Kwa sababu hiyo hakutakuwepo na ajenda ya msingi sana ambao unaweza ukadhani kwamba vyama vya upinzani vinaweza vikabeba mpaka mwisho.
Kwa hiyo kwa sababu sisi, mimi nimezoea kuona wanafika mahali wanajitoa, wanasema demokrasia hakuna, wameonewa na kadhalika. Kwa hiyo inawezekana ikatokea mazingira kama hayo.
Lakini mwisho wa siku tumeona kwenye hili swala la ufisadi linaanza na rushwa ndogo ndogo. Watakapopanda 2020 wanaweza kusema kwamba serikali hii haikuwa na nia thabiti ya kupambana na rushwa. Tumeona moja ya kesi ambazo waliwahi kuzisimamia za ununuzi wa madiwani wakimhusisha aliyekuwa mkuu wa wilaya kipindi hicho pale Arumeru, lakini mwisho wa siku ikatupuliwa mbali, na wakati kesi ikiwa katika mchakato wa kufunguliwa au kupelelezwa na TAKUKURU ndo akapandishwa cheo. Wanaweza wakaitumia kama sehemu ya wao kuwaeleza wananchi kwamba ufisadi bado Tanzania unaendelea.
Ni aibu sana kwa chama cha siasa kwenda kwenye majukwaa na kusema viongozi wake wa ngazi za juu wamenunuliwa. Kwa maana nyingine ni kwamba hujaweza kuwapika viongozi wako katika kuielewa falsafa ya chama, kushika itikadi ya chama na kuisimamia. Sasa kama leo unakuja kwa Watanzania unawaambia viongozi wangu tena wa ngazi za juu wamenunuliwa, unaonyesha kwamba hautakiwi kuaminiwa katika nafasi yote ya kuongoza nchi, kwa sababu una itikadi na falsafa ambayo hamwezi kuisimamia. Lakini upande wa pili ambao unaweza kuangalia pia hizi propaganda za ununuzi wa watu ilianza Chadema kipindi cha nyuma huko, zitokeshahusishwa na kundi lake kwamba wananunua watu wa muunge mkono kumpindua mwenyekiti wa chama. Kwa hiyo mimi ninaiona kama ni propaganda ambayo ilianza huko na ikaendelea kuendelezwa, na nadhani ndio maana hata baadaye nadhani hata Mheshimiwa Rais inawezekana vitu kama vile vilipita tu kama propaganda, kwa hiyo haikuwa na attention kubwa, na ndio maana ukimzungumzia Mnyeti ni mtu ambaye alifanya kazi kubwa sana ya heshima Arumeru. Amefanya kazi kubwa, amefanya kazi kama mbunge wa majimbo mawili. Wakati huo mbunge wa jimbo la Arumeru Magharibi akiwa haonekani jimboni, haonekani kazi yote anafanya. Mnyeti RC ambaye ni RC wa Manyara sasa alifanya kazi nzuri sana ya kushughulika na shida za wananchi.
Kwa nataka kuniambia kwamba RC Mnyeti ambaye sasa hivi ni mkuu wa mkoa wa Manyara, kilichompa nafasi ya kupanda kutoka kwenye ukuu wa wilaya na kwenda kwenye ukuu wa mkoa haikuwa ile kashfa ya kununua madiwani
Naam, RC Mnyeti alifanya kazi kubwa. Zaidi alifanya kazi moja ngumu sana ya kupambana na madawa ya kulevya hasa bangi. Huku kupambana na bangi na wafanyabiashara wa bangi ilikuwa ni kazi ngumu kubwa, na ambaye Arumeru Magharibi na Arumeru Mashariki watu walikuwa wagusiki kwa miaka na miaka, lakini kipindi chake tumeshuhudia ukikamatwa hasa wale wafanyabiashara wakubwa waliokuwa wanafadhili mitandao ya uuzaji bangi katika kipindi chake.
huko Arumeru Magharibi na Mashariki.
Kwa hiyo alifanya kazi ambayo kila mtu alielewa. Ukimzungumzia Mnyeti ni mtu ambaye alifanya kazi kubwa sana ya heshima Arumeru. Amefanya kazi kubwa, amefanya kazi kama mbunge wa majimbo mawili. Wakati huo mbunge wa jimbo la Arumeru Magharibi akiwa haonekani jimboni, haonekani kazi yote anafanya. Mnyeti RC ambaye ni RC wa Manyara sasa alifanya kazi nzuri sana ya kushughulika na shida za wananchi.
Kwa hiyo hicho ndicho kilichompandisha cheo na sio masuala ya
Hizi ndio maana nikwambia hizi ni propaganda ambazo zisingekuwa na attention yote katika vyombo vikubwa vya maamuzi ya serikali.
Tunaenda kwenye uchaguzi mwakani, tumebakiza miezi kadhaa. Rais Magufuli nje wanamtazamaje na Tanzania yake?
Sasa hivi kwa kweli, kusema ukweli, kwa nchi yetu tumepata heshima nzuri, tumepata heshima. Viongozi wote waliopita, wa marais waliotangulia walifanya kazi nzuri, lakini muonekano wa Mheshimiwa Rais Magufuli hautofautiani sana na kazi za Mwalimu Nyerere, hautofautiani sana na kazi za marehemu Sokoine, kwa itikadi yake ya kusimamia kile anachokiamini cha kutoogopa, kutoleta mzaha kwenye masuala ya maadili ya uongozi. Tumeona rushwa, nchi imepambana na rushwa kwa kiwango kikubwa, mahakama ya mafisadi. Tumeona nchi imepambana na rushwa kwa kiwango kikubwa, wamefikishwa watu ambao walikuwa hawagusiki. Unajua huko nyuma kuna mtu hata ilikuwa ni ngumu sana hata kumfikisha kwenye mlango wa mahakama au kutuma tu polisi, lakini tumeona kwenye uongozi huu polisi wa kawaida tu koplo anaenda anamkamata mtu ambaye mlikuwa mnamuona ni giant, anakamatwa na anafikishwa kwenye vyombo na wanalala mahabusu. Kwa hiyo ilifika mahali Kenya wakaja na Profesa Lumumba anasema maglufication of Africa.
Kuimagnify Afrika, kuileta Afrika ya iliyokaa kimagufuli. Ndio siasa sasa tunaangalia ushawishi wa nchi yetu kisiasa na kiitikadi katika siasa za Afrika na siasa za Ulaya. Unakuta Nigeria kuna gazeti moja liliandika juzi kwamba nyani amemeza karibia milioni 43 za Tanzania, na ni pesa tu ambazo zimeibwa, alafu watu wanaandika nyani amemeza kwenye geti la kuingia hifadhini. Sasa unashangaa kwa nchi kama ya kwetu leo Tanzania, ukaja ukaiba hela ukaleta stories za nyani amemeza pesa, hakuna mtu atamwingia kichwani, hamna mtu anaweza kujaribu katika uongozi huu. Kwa hiyo tumeweza kuleta ushawishi mkubwa katika sera zetu na namna tunavyofanya kwenye siasa za kimataifa. Utakuta ujangili kwa mfano wa wanyamapori tumepunguza. Hakuna mahali ilikuwa ngumu.
Tunarudi kwenye uchaguzi mkuu. Unahisi kuna haja ya hivi vyama sasa vya upinzani kusimamisha wagombea au waairishe? Kwa sababu kuna watu pia wanasema kwamba kuna uwezekano pia tukapunguza gharama za uchaguzi tu kwa wao kusema kwamba sasa huu mwaka bana tuingie kwenye uchaguzi, tunasubiri miaka mingine inayokuja.
Mimi nadhani wasiairishe. Kila demokrasia ni uhuru wa watu kuchagua mtu anayemtaka. Kwa hiyo wale wagombea wa vyama vingine nao ni sehemu ya kazi pia, ni sehemu ya ajira. Kuna watu wanalipwa mishahara, wanafanya kazi, wanapaswa wasimame katika zile nafasi. Lakini vile vile uhuru uwepo. Unajua CCM bila kuwa na upinzani nayo siasa hazina, hainogi.
Hainogi.
Kwa hiyo ni vyema vyama vingine vya upinzani vikasimamisha wagombea wale wanaosupport vile vyama wapigie kura, lakini
Na wanapoenda hiyo 2020 waingie na approach gani?
mimi nadhani 2020 ni ngumu sana. Ngumu sana. Yaani ukiangalia waingie na approach, kwa sababu huku nyuma tumezoea kuzungumza ajenda ya vitu hivi ambavyo sasa
Vinafanyiwa kazi.
Chama cha Mapinduzi chini ya kiongozi wake wameshughulika navyo vya kutosha. Lakini wasimame waangalie ni vitu gani ambavyo wanaweza kuvizungumza. Sio mbaya huko kwenye majukwaa pia wakaizungumza CCM vizuri, wakasema CCM imefanya mambo 1 2 3 4, wamefanya vizuri katika haya, lakini kuna haya mengine pengine watakapochukua nchi tena wafanye katika mambo haya 1 2 3, sio mbaya.
Watu wanadai kwamba kuna uwezekano ukatokea muujiza wa wapinzani kutokuonekana bungeni, nikimaanisha hakuna hata mpinzani mmoja atakayerudi kwa namna ambavyo rais na chama chake kinavyofanya kazi nchini Tanzania. Wewe hiyo hali unaiona?
Inawezekana, na ndio maana unapozungumza hapana, unapozungumza hata hamahama ya madiwani na wabunge, ni ingekuwa vyema kama wangejikita kwenye hoja kama hizo.
Na haitakuwa mabavu au ni tu hizi kazi?
Watu wanahama, madiwani na wabunge walikuwa wanahama kwa sababu wanaona sasa hakuna ajenda tena ambayo inaweza ikawafikisha bungeni kwa kupitia vyama vingine, pengine wakajaribu karata zao kwenye chama cha Mapinduzi. Na ndio hasa kitu kikubwa ambacho kwa mtizamo wangu kilikuwa kinafanya watu wahame kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine.
Swali langu la mwisho naomba utoe ushauri kwa sio swali hili, ni swala langu la mwisho. Toa ushauri kwa Watanzania kuelekea kwenye serikali za mitaa pamoja na uchaguzi mkuu. Kipi ambacho wao wanatakiwa wakizingatie ili tuendelee kupata serikali imara na viongozi wazuri wa kuwatumikia?
Mimi ushauri wangu ni kwamba CCM imefanya vizuri kwa miaka 5, itafanya vizuri kwa miaka 5 mingine tena. Magufuli amefanya vizuri kwa miaka 5, atafanya vizuri kwa miaka 5 mingine tena. Amefanya mambo makubwa, anastahili kuungwa mkono na mtu mwingine na mtu yeyote. Na kama nilivyosema, sasa hivi kwa kweli nchi yetu haiko tena kwenye siasa zaidi za kuangalia ndani ndani. Kazi zimeshaonekana vya kutosha.
Hi.
Sasa hivi ni tunaangalia zaidi siasa za kimataifa, ni namna gani mataifa mengine kama nchi zingine za Afrika na Ulaya wanatutazamaje.
Mimi nikushukuru sana Bwana Ngereza. Tutaendelea kuwa pamoja kwenye vipindi hivi.
Asante sana.
Mtazamaji wa Global TV, wewe pia una nafasi ya kushiriki kipindi hichi kwa kucomment hapo, yani andika chochote chini kabisa ya hii video kwa namna ambavyo unaona 2020 aliyoongea ndugu yangu hapa. Je, yatawezekana? Kuna uwezekano kweli viongozi wa upinzani wakaingiza mgombea alafu ikafika katikati wakasema hakuna demokrasia wakajitoa, hasa chama chenye nguvu ambacho mara nyingi watu wanaamini kwamba ni Chadema au Ukawa? Na je, CCM watampitisha Rais John Pombe Magufuli kuendelea kuwa mgombea wao nambari moja? Weka comment yako na toa maoni yako hapo ya kistaarabu. Mimi wananiita Korumba wa Global TV.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.